Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 42 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Hello. Washeni TV, washeni redio zenu. Nadhani sasa mnaweza kuniamini yale ambayo nilikuwa nikiwaambia na nyinyi mnanikatalia. Kivipi, kuna habari gani kwani? Andrew ameibuka mshindi na kuna mpya gani huko? Funguka. Tupo wengi hapa, tena tuko mwenyekiti wa mtaa hapa, kuna kesi fulani hapa inatatuliwa. Kwa hiyo watu wapo wengi zaidi, nimeongeza sauti ya simu juu. Akasema Andrew anatafutwa, picha zake zimeanza kuzagaa. Yaani kimsingi hii taarifa inasambaa kwa kasi sana hapa mjijini. Kisasa ni kipi? Wakasema ni kile kile mauaji. Unaambiwa ameua askari karibia watano hivi na mzee mmoja maarufu tajiri mjini hapa. Basi taharuki inazuka na watu kibao ambao walikuwa wamekusanyika nyumbani kwa mwenyekiti wa mtaa. Hiyo taarifa kutoka jijini Dar es Salaam kuhusu Andrew kufanya mauaji iliweza kuwashtua. Mtu ambaye alitoa ni yule jamaa aliyepewa tenda na mzee Zongo kumshonea mavazi nadhifu ya Andrew. Leo hii asubuhi na mapema sana, baada ya kuona vyombo vya habari vikizungumza juu ya mauaji yale ya kinyama, huku akiambatanisha na picha ya muuaji huyo ambaye ilikuwa ni picha ya Moko, anaamua kutoa taarifa mapambano ili wale ambao walikuwa hawaamini kama Andrew ni muuaji sasa waanze kuamini jambo hilo tata. Basi minong'ono ilianza kuzuka ghafla, vikundi na vikundi vikajitenga, na mada iliyoshika hatamu ni kuhusu Andrew, kijana mpole na mstaarabu mwenye talanta kubwa iliyoweza kufanya awe maarufu mapambano na viunga vyake. Shombe shombe huyo pia akawatamanio kwa wasichana kibao enzi yuko shuleni kuanzia msingi mpaka sekondari. Leo hii habari mbaya juu yake inasambazwa, akituhumiwa kuwa ni muuaji, jambo ambalo wengi wao hawajui kuwa kuna Andrew na Adriano, ingawaje wote ni ndugu. Pacha hawa na wote wanafanana rangi ya ngozi zao, sura, nywele mpaka maumbile yao. Ngumu zaidi kuweza kuwatofautisha kati ya Andrew na Adriano ni ndio, na ndio maana hiyo ndio sababu ambayo inapelekea wengi kuamini kuwa Andrew ndiye anayefanya mauaji. Yote sababu picha za muhusika wa tuhuma hizo anafanana naye na kwa 100%. Basi jamaa huyo ambaye alikuwa anatoa taarifa kwa mapambano hakuishia kutoa hiyo taarifa tu, bali alienda mbali zaidi kuwaambia dau ambalo limewekwa kwa mtu atakayetoa ushirikiano wa kumkamata kwake muuaji huo ni kubwa, ni kiasi kikubwa mno. Na huyo mtu ambaye alikuwa akiongea naye alimshauri kutoiacha endapo kama anajua sehemu alipo Andrew, basi haraka sana akatoe ushirikiano ili ajinyakulie pesa hizo. Na ni kweli alijua sehemu alipo. Moyo wake ukawa mzito kutekeleza ushauri ule, ingawaje pesa ile aliitamani sana. Lakini licha ya kuitamani pesa ile, alifikiria atakuwa amejiweka katika mazingira gani, hasa kwa yule mzee ambaye alimpa tenda. Kizungumkuti hakuwa na jibu sahihi, hali ya kuwa muda huo huo gari la kifahari linawasili mahali hapo. Anashuka mzee Zongo huku akiwa na mavazi yake nadhifu yaliyomfanya apendeze. Jamaa akashtuka kumwona mzee huyo, akajiuliza hili na lile, ila kubwa zaidi alihisi labda mzee huyo amekuja kumpa onyo kwa hiki kinachoendelea jijini. Lakini ajabu, akashangaa mambo yamekuwa tofauti na jinsi ambavyo alikuwa akifikiria. Mzee huyo alikuja kuulizia kama kazi aliyompa imekwisha. Ndiyo, imekwisha, alijibu huku bado moyoni mwake akiwa na hofu. Nipe mzigo wangu sasa niondoke. Jamaa akitetemeka na kwambia, akiwa na hofu moyoni mwake, akamkabidhi mfuko wenye vazi hilo alilolishona. Mzee Zongo akapokea na kusema, nategemea kitu kizuri, sawa? Akasema ndiyo, ndiyo mzee wangu, wala usiwe na wasiwasi, mimi ni fundi mzuri na nakubali kile ninachokifanya. Zongo hakuongeza neno lolote zaidi ya kuingia kwenye gari lake na kisha kuondoka zake. Wakati huo huku nyuma akimwacha yule jamaa akimsindikiza kwa macho. Hata hivyo, baadaye kidogo alimwita dereva pikipiki ambaye alimwona akipita mbele yake. Akatii wito. Mambo vipi mzee baba? Akasema poa tu, niambie. Freshi, umeona ile gari nyeusi iliyotoka hapa muda mfupi uliopita? Ndiyo, nimeiona. Twende.
Ifukuzie kwa mwendo wa ajabu, dandia chuma tuondoke. Upesi jamaa huyo akapanda pikipiki. Safari ya kuifuata ile gari ya mzee Zongo ikawa imeanza. Dereva aliendesha kwa kasi sana, alijitahidi kuyakwepa magari kwa umaridadi mkubwa. Hatimaye alifanikiwa kuiona. Akajifanya kama hana shida naye mpaka pale walipofika mwisho wa safari yao, ambapo ni kwenye jumba la kifahari. Baada ya kufika kule, jamaa akateremka kwenye pikipiki, kisha akaonekana kwa kubonyeza bonyeza simu hivi. Mwishowe alisikika akiongea, naitwa Pius. Bila shaka hapo ni kituo cha polisi eh? Ndiyo, tukusaidie nini? Nimeona tangazo lenu kuhusu muuaji. Najua mpaka nyumba anayopatikana, alisema jamaa ambaye mbali zaidi alielezea mtaa alipo. Basi hiyo ikawa taarifa njema kwa jeshi la polisi waliopokea taarifa hiyo kutoka kwa mtu ambaye wao walimwita raia mwema. Upesi upesi kikosi cha maangamizi kikajipanga kwa kubeba silaha za vita. Dakika chache baadaye walionekana ndani ya kalandinga lao lile, kisha safari ya kuelekea huko walikoambiwa kuwa muuaji wanayemsaka kwa muda mrefu ameonekana. Hatimaye si walifika. Askari kadhaa walisimama nje ya kuta jumba hilo. Askari mmoja akabisha hodi, kisha wengine wakasubiri wafunguliwe mlango, kisha wazame ndani. Punde si punde mlango ulifunguliwa, askari hao wakazama ndani. Mzee Zongo akashuhudia kwa macho yake kikosi cha polisi kilivyozama ndani. Akajiuliza, wamefuata nini hawa? Swali hilo liliambatana na kuteremka ngazi kwa lengo la kwenda kuzungumza nao. Sisi ni askari kutoka kituo cha Mabatini. Kwa mujibu wa upelelezi wetu wa siku nyingi, tumegundua nyumba hii wewe una muhifadhi gaidi muuaji, homa ya jiji, adui wa serikali yetu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako tafadhali. Mtoe huyo mtu ili tuondoke naye, ama la, kama hutoweza kufanya hivyo kwa hiari yako, basi mimi na wenzangu tutatumia mabavu kufanya msako, na pia hatua kali itachukuliwa dhidi yako, tena ile hatua ambayo itakuwa mara mbili tofauti na ile ambayo ungefanya jambo la busara tu la kumtoa mwenyewe mtu huyo. Basi alisema askari mmoja miongoni mwa wale walioingia katika jumba la mzee Zongo. Mzee Zongo akabaki kushangaa, ni mtu gani ambaye askari hao wanamtaka kutoka kwake kwa madai ya kwamba amemficha ndani. Zaidi akakana kuwa huko ndani haishi na muuaji, akaenda mbali zaidi kuwapa ruksa wao kumtafuta. Naye askari huyo alitoa amri kwa wenzake haraka haraka, msako ukawa umeanza. Kila chumba walipekua, kila korido walitafuta. Mzee Zongo akathubutu kuwafungulia mpaka milango ya vyumba vile ambavyo mara nyingi huwa vimefungwa tu. Akawaruhusu wapite kila sehemu, ili mradi tu aridhishe roho zao. Yeye hakuwa na hiana wala hana baya. Mzee Zongo akawafungulia kila sehemu. Hatimaye kuna chumba ambacho walikiona, ila kama si ujuzi wa hali ya juu ni vigumu kujua kama sehemu hiyo kuna mlango wa siri. Kamanda mmoja akawa amekigundua, akampasha kamanda mwenzake, ambapo naye akamuhitaji mzee Zongo aje awafungulie ili wajue chumba hicho kuna nini alichohifadhi. Ni kile chumba ambacho amekitumia kumhifadhi Andrew kwa kitambo kirefu. Humu kuna nini? Umemhifadhi humu mtu huyu? Na kama sivyo, kwa nini umeamua kuweka mlango wa siri? Haya, fungua tuone kama kuna kitu gani hasa kilichomo ndani. Kwa sauti ya msisitizo iliyojaa ukali ndani yake alisema. Akamshinikiza mzee huyo afungue mlango huo wa chumba hicho cha siri tena, ili wajue ndani kuna nini hasa ambacho amekihifadhi humo ndani ni nini. Wakati mzee Zongo anafungua mlango huo wa siri, huku upande wa pili tayari wale wazee wawili Emerson na mwenzake Faruku walikuwa wameshafika nyumbani kwa marehemu swaiba wao aitwaye mzee Songo Mbingo. Watu walikuwa wengi na damu zilionekana kusambaa eneo kuwa vile vile mahali hapo paligubikwa na utitiri wa askari ambao walifuata maiti za askari wenzao waliouawa usiku wa jana, tena vifo vya kinyama. Mioyo yao wazee hao ilishtuka, waliogopa hasa pindi walipoziona zile damu ambazo zimetapakaa chini. Kiu ya kutamani kuhama nchi ikazidi kutanda mioyoni mwao. Walitamani kufanya hivyo ili kuepuka hasira ya Moko muuaji mwenye tabasamu.
Basi wakasema, tuna muda mfupi sana wa kuendelea kuishi ndani ya nchi hii. Ikiwezekana piga mnada kila kitu chako, hata mimi pia nifanye hivyo hivyo, kisha tukimbie na familia zetu. Hapa hapafai tena, mzee mwenzangu, Mzee Faruku alisema huku akiwa na hofu tele. Naye Emerson akamuunga mkono huku suala hilo la kuhama. Lakini wakati huo huo, ghafla simu yake ikaingia message, ujumbe. Upesi akaufungua ili kujua ni nini kilichoandikwa humo. Ujumbe huo ulikutana ikimweleza bado zamu yake naye kufa. Mambo ndio hayo. Basi ujumbe huo akamwonyesha mzee Emerson, na yeye akashtuka, kaona Mungu wangu, akapigwa na bumbuazi, akaamini fika hali upande wao imezidi kuwa tete, kwani baada ya kufa mzee Faruku sasa atakuwa amebaki yeye peke yake. Kwa hiyo lazima naye atakuwa miongoni mwa wale wanaotakiwa kufa. Hili sasa ni balaa, mzee mwenzangu. Mzee Emerson aliongea huku akianza kwa kushusha pumzi ndefu, lakini wakati hali hiyo ikizidi kushika hatamu mioyoni mwao, muda huo huo mzee Faruku akapokea ujumbe mwingine. Alipofungua aliona ujumbe ukimwambia kuwa kijana wake amelazwa dispensary iitwayo Asante Maria, dispensary ambayo inapatikana Magomeni. Ujumbe huo ukamshtua moyo wake, hakuwa tayari kumpoteza kijana wake, hivyo akalazimika kutoka mahali hapo haraka sana kwa ajili ya kwenda kumwona na kumjulia hali. Nini hiki? Kuna tatizo lingine tena? Ndiyo, hivi punde nimepokea ujumbe kutoka namba ngeni. Unaniambia kijana wangu amelazwa, hali yake si shwari. Nataka kufika huko upesi ili kujua hali yake, aidha nimgharamie matibabu ya nguvu ili apone haraka. Kisha utaratibu wa kuhama nchi uweze kukamilika haraka sana iwezekanavyo. Basi sawa, basi tuondoke. Wawili hao waliambatana kwenye magari yao ya kifahari, kisha safari ya kuelekea huko alikolazwa Amos ikawa imeanza. Mwendo wa dakika 10 tu yani walifika. Akajitambulisha kwa yeye ndiye mwenye mgonjwa huyo ambaye ameletwa na Msamaria mwema. Utambulisho wake ulipelekea kuwa rahisi sana kutambulika. Akaingizwa wodi aliyolazwa mgonjwa wake, yani yule mtoto wake. Akapata kumwona kijana wake amelala sehemu mbalimbali, amefungwa bandeji ambazo nazo zilionekana kujaa damu. Amos, nini kimekukuta mwanangu? Kwa nini umeamua kuchagua maisha haya? Ni kipi hasa ambacho unakitafuta labda? Ona sasa, tunatakiwa kuondoka hapa nchini. Tutaondokaje wakati upo kwenye hali hii? Alilalamika mzee Faruku. Kwa nini tukimbie nchi wakati hili ni swala dogo la kuweka mambo sawa? Alijibiwa na kijana wake. Unajua kinachoendelea? Faruku akamuuliza kijana wake. Kwa nini nisijue? Mimi najua. Hivi unafikiri dunia ina siri? Wewe na wenzako ndio mnaosababisha yote haya yanayoendelea hivi sasa. Vifo hivi mnajitakia wenyewe baba. Kwa kweli kama uamuzi pekee mmeona ni kuhama nchi, basi hameni, lakini mimi siendi popote pale. Labda kama mtafanya jambo la busara kukabidhi kwa muhusika mali zenu mlizodhulumu, alijibu Amos. Mzee Faruku akatoka wodini akiwa amekasirika. Maneno ya kijana wake yalimkera. Hata alipofika nje ya dispensari hiyo bado alikuwa na jazba vile vile, kiasi kwamba mzee Emerson ikabidi amuulize kilichoendelea huko. Mtoto mpuuzi huyu, alianza kusema mzee Faruku. Kwa nini? Emerson akahoji. Naye Faruku akamwambia yote yaliyotokea huko wodini. Hakika ni maneno ambayo mzee Emerson yalimwacha mdomo wazi, yalimshtua sana ha. Lakini hakufa moyo, ikabidi ampe wazo mzee mwenzake mzee Faruku, akaamini hilo litakuwa wazo sahihi na lenye manufaa. Akasema, huna haja ya kukata tamaa mzee mwenzangu, nina wazo. Na hii ndio njia pekee, nafasi pekee iliyobaki ya wewe kufanya maamuzi magumu, ingawaje yatakuwa yenye faida. Uamuzi wenyewe ni kumchoma sindano ya usingizi. Ikiwezekana alfajiri ya kesho zoezi hili lianze. Apelekwe jijini Nairobi akapate huduma kabla ya kuendelea na safari ya kufika nchi ya ahadi. Mzee Emerson aliongea kwa sauti ya chini iliyojaa hofu ndani yake. Wazo hilo mzee Faruku hakuweza kulipinga, aliliunga mkono zaidi ya yote. Mzee Emerson akaongeza kumshauri atafute ulinzi maradufu, aachane na ulinzi kutoka kwenye jeshi la polisi, badala yake apate vijana shupavu kama hao alionao yeye.
Alikiri kutekeleza jambo hilo pia. Basi pindi hayo yakiendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam, huku upande wa pili nako jijini Mbeya, viunga vya mapambano, baada ya taarifa ya Andrew kushutumiwa kuhusika na mauaji, hatimaye hivyo taarifa hiyo inamfikia mrembo Lilian zaidi, mpaka picha ya Andrew alifanikiwa kuiona, ila haikuwa picha ya Andrew, ilikuwa ni picha ya kijana Adriano Moko, muuaji mwenye tabasamu. Alishangaa akajiuliza, imekuwaje Andrew awe hai wakati alishaambiwa kuwa amefariki? Na ndiyo chanzo cha yeye kukubali kuolewa na Amos, ingawa lengo kuu la kukubali takwa hilo la baba yake si kwa mapenzi yake, bali lengo kubwa lilikuwa kulipiza kisasi cha kifo cha aliyekuwa dereva wake ambaye alikuwa akimwendesha wakati ule alipokuwa yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam kumtafuta Andrew baada ya kusikia kuwa amekimbilia jijini humo. Basi tuhuma ni ile ile ya mauaji, lakini pia sura ilikuwa ni ile ile ya Andrew wake, mwanaume aliyetokea kumpenda kwa moyo wake wote. Leo hii kwa mara nyingine tena anasikia taarifa kuwa kumbe bado yuko hai. Kiu ya kurudi Dar es Salaam kwa mara nyingine tena ikamjaa. Aliona upo umuhimu wa kurudi kuonana na Andrew wake tena, akiapa kutembelea vyombo vya habari ili iwe rahisi yeye kuonana naye. Aidha akawaza kulazimisha ndoa ili ikawe rahisi kummaliza Amos, ndipo afanye mchakato wa kumtafuta Andrew. Yote hayo ni majukumu ambayo Lilian aliamini akili yake itatulia kama atatimiza ipasavyo. Basi taarifa hiyo aliipata akiwa Mapambano sokoni, na kila kona alishuhudia hiyo taarifa ikiwa imeshika hatamu kama kwenye vinywa vya watu mbali mbali waliofurika sokoni hapo. Soko lilikuwa limechangamka, watu walikuwa wengi. Wapo waliosikia wakinadi biashara zao, lakini pia kuna wengine walikuwa wakiulizia bei ya bidhaa. Pia kulikuwa na vikundi kadha wa kadha walioonekana kutazama picha ile ya Moko muuaji mwenye tabasamu. Minong'ono ikawa ni mingi kuhusu kijana Andrew, nayo ikazidi kumuumiza. Hakuona haja ya kuendelea kusikiliza porojo hizo, hivyo alifungua mlango wa gari lake. Kabla hajaingia ndani, ghafla alisikia sauti ikikemea kuhusu minong'ono hiyo inayosimama inayomsakama Andrew. Sauti hiyo ilisema kwa ukali, acheni kusikiliza porojo zinazoendelea kila siku kuhusu Andrew. Kijana bora, mtulivu huyo, mwelevu, hawezi kuishi hapa Mapambano. Amewahi kuishi hapa Mapambano huyo. Mbona mnakuwa wepesi kuamini mambo ambayo sio sahihi? Mna uhakika gani kama hayo mauaji anayafanya ni Andrew? Watu wote waligeuka kule ambapo sauti ilikuwa inatoka. Hata mrembo huyu Lilian naye aligeuka. Alikuwa anataka aingie kwenye gari lake lakini akasita. Akabaki kusikiliza. Alitupa macho yake kutazama kule ilipotoka sauti ile ambayo ilikuwa ikimtetea Andrew wake sasa. Ha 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 ha. Nakwambia sasa sijui ndo kicheko maana sasa hey. Akasema, we mzee una akili timamu? Ni kitu gani alichokupa Andrew mpaka umpe sifa zote hizo ambazo hastahili? Andrew ni muuaji, una jeuri gani ya kukataa wakati picha inaonyesha wazi huyo ni muuaji? Unapingana na serikali? We ni nani kwa mfano? Ukweli utabaki kuwa pale pale, Andrew ni muuaji na sisi ni vijana wa kata hii ya Mapambano. Hatutarajii kuona yule mbwa akirudi tena hapa mtaani kwetu. Awe bado muuaji, aidha ameacha kufanya mauaji, asirudi hapa. Andrew hafai tena kukanyaga ardhi hii. Sauti mbalimbali kutoka kwa miongoni mwa watu waliofurika sokoni hapo zilisikika zikipinga maneno waliyosikia kutoka kwa mtu yule ambaye alionyesha fika kumtetea Andrew. Alikuwa ni yule yule mzee wa kanisa. Hatimaye mzee huyo anafika mahali hapo kwa dhumuni la kufubaza kashfa mbovu inayoendelea kumchafua Andrew. Basi akasema, lazima mjue ukweli, kwa maana wengi mnapotoshwa na msadaki uongo, mnasadiki uongo pasipo kujua hili wala lile. Mimi huyo mzee huyo aliongeza kusema. Muda huo huo mrembo Lilian alifunga mlango wa gari lake kisha akasimama kando ya gari. Akakunja mikono kifuani mwake, masikio yake yakawa makini kumsikiliza mzee yule. Moyoni mwake akahisi kuna kitu ambacho mzee huyo anacho ambacho wengi hawakijui, lakini hiyo ndiyo kiu yake.
Lakini walaiti kama angemjua Andrew ni nani, ni mtu wa namna gani, basi sidhani kama upumbavu huu mngeweza kuongea. Yule baba anasema, mbali na talanta aliyonayo, pia Andrew ni miongoni mwa matajiri wakubwa. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumfikia hapa jijini Mbeya, yumkini na mikoa ya jirani wote. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hivi sasa mimi nilikitegemea hapo kabla, kwa sababu nilijua fika damu ni nzito kuliko maji, alisema mzee huyo. Ghafla watu kibao wakawa wamemzunguka, masikio yao yakatii mazungumzo anayozungumza mzee huyo wa kanisa lile la Anglikana. Akasema kuna tofauti kubwa sana kati ya tobo na tundu, lakini utahitaji utashi wa aina yake ili kubaini tofauti hiyo, kama vile unavyotakiwa kujua utofauti wa Andrew na Adriano. Mama wanafanana rangi ya nywele, umbo, mpaka ngozi wale watoto. Hawa vijana ni watu wawili tofauti, lakini ni mapacha wanaofanana sana kwa asilimia kubwa mno. Mrembo Lilian alishtuka kusikia maneno hayo ya kwamba Andrew na Adriano ni watu wawili tofauti, ingawa wanafanana sana na ni vigumu kuweza kuwatofautisha. Akasema leo nataka niwaambie jinsi gani pacha hawa walivyopotezana, ila kabla ya kusema haya nihakikisheni kwa kusema kwa vinywa vyenu kukiri Andrew sio muuaji. Ndio yule baba alivyosema. Basi watu wote waliopo mahali hapo walifungua vinywa vyao na kutamka kwa sauti kubwa kuwa Andrew sio muuaji. Kitendo hicho kikamfanya mzee huyo kujaa tabasamu bashasha, na sasa akaingia kwenye jambo lenyewe la msingi ambalo watu walitaka kujua jinsi mapacha hao walivyopotezana. Ilikuwaje? Mzee huyo wakati huo alikuwa nani? Tutajua. Tukutane kwenye episodi ijayo ili kujua ukweli wa mambo yenyewe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuata. Asante na kwa heri.